Kwa hiyo kutokana na hiyo ikhtilafu ikashindwa kukaa sawa, ndo ukaenda 32.
Na hapo sikuenda mazima. Kwa sababu wenyewe JR wanakwambia, yani sikuenda mazima. Nile nilikuwa nikikaa sometime kama hivi nikawa nasema mimi haya mambo naachana na. Sasa wanangu wa tauni walivyosikia vile Magolide katoka 45. Ndo akasema Magolide katoka 45, sio kweli akae bila kushabikia chochote. Kwa sababu hata ule mji ungepooza kwa kipindi kile. Ushaona bwana. Magolide kwa sababu ujue JR sikwambie mtu kishabikia unachokipenda afu riziki unayo la. Wewe unasema wewe mwana Simba, wewe mwana Simba lakini wewe una kitu. Ndio maana unakuta mwingine anaweka hadi mali zake bondi, yani unakuta mtu kitu anacho afu mshabiki. Si unajua zile.
Nakuelewa.
Watu wakasema Magolide kutoka huku kwenda huku sio kweli mwanangu JR. Watu wakasema Magolide wewe, nikaletewa t-shirt sio chini ya 3. Video call anapiga mtoto, ndo maana alivyong'ata maneno mimi leo imeniuma, anapiga video call mchele.
Jeusi huyo.
Mwanangu anapiga video call, yani mwanangu kuna hadi video uzuri wake account nilikopo na sasa hivi ya Facebook. Matukio yangu story ninayo. Huo ndo uzuri wake mwanangu JR, ila sipendagi kumnegotiate, yani kumappreciate mtu too much. Lakini uzuri wake matokeo yao ninayo. Ambaye kipindi anapiga video call dakika 2 azipite anapiga video call 1 2 3, kuna changamoto hizi na zile tunasolve au sio bwana. Lakini mimi mwanangu nicho appreciate kwa Matupa. Matupa hakuwahi kuongea kuhusu Magolide hata siku hiyo.
Moja.
Hakuwahi mwanangu. Japo hatujawahi kuonana lakini hakuwahi kuongea mbuli hata siku moja.
Yaani hajawahi kuzungumzia vibaya Kaje.
Hakuwahi kunizungumzia vibaya, na hisi hata watoto wanaoshabikia shabikia namba sasa hivi wanaweza asijue kama mimi hata nilikuwa 45, lakini mimi yule bwana kaona juhudi zangu kipindi nipo 45, kwa sababu mimi nilikuwa na watu wa kamasi. Mimi mwanangu JR na kitu kimoja, nikisema na kisheshea hichi kitu kinajulikana, lazima kijulikane, kwa sababu baada ya mambo hayo yote ndo nikaipeleka mjini Ashanteshana. Baada ya kuona huku ujiuji kule ujiuji, nikasema hapa mimi kwa sababu nina uwezo wa kufanya kitu kijulikane, ngoja nizime zote niwashe yangu. Ndo nikaipeleka Ashanteshana mwanangu JR. Na sio sema tumeipeleka tu hadi huko Brela ukienda majina yetu yapo kwamba sisi ndo wamiliki. Lakini tumepiga chini. Sisi watu wa kiki JR, kuna kauli zetu zinatumika na kina Mbosso, Mungu dereva uso bwana, na hajatucheke hajafanya nini, lakini siwezi kumkompea Mbosso kwamba kakosea, ni jambo kubwa kwa sababu nimefurahi kwamba hadi Mbosso mimi shabiki yangu. Ushaona bwana JR. Mkali wangu mwanangu.
Sawa sawa. Kwa hiyo wakati upo 32 ulipush sana ile brand.
Sana.
Niliona ni kama vile South Africa ilipasuka hivi. Wakati wale watu mwanzoni walikuwa 45, nikaona ghafla kama mnabishana hivi, ikawa kama kuna watu wamepungua sana upande wa Kaje.
Wamepotea.
Kilitokea nini pale baada ya kwenda 32?
Yaani kwa kifupi JR, mimi nikwambie kitu, ujue kila mtu ana watu wake. Hilo watu wanashindwaga kuelewa. Ujue kwenye mashabiki, labda tuseme labda mashabiki wa ndugu yetu bwana, haina budi kumtaja kutokana na present Tanzania. Kwenye mashabiki wa Diamond, jua kabisa yani hata huyo Harmonize ujue ni shabiki wa Diamond. Yaani hilo inabidi liwe wazi. Yaani sio kuweka kona kona wala nini. Ndio maana ninavyokuambia, yani ukimzungumzia hata MC hizo, hata watoto wanaimba imba singeli sasa hivi ni mashabiki wa MC hizo. Ushaona zile, kwa sababu sisi tunamjua MC hizo kitambo, hata hiyo sauti hatuijui. Ushaona mwanangu JR. Kwa hiyo sasa unapokompea vitu fulani useme eti labda kwa sasa hivi uje kuniambia Magolide, labda uje kunifananisha na huyo hapo ulomsema ambaye namna gani jinsi gani, ni vitu viwili tofauti. Mimi siimbi JR, ningekuwa naimba singepata hata sare. Kwa sababu nilikuta kwenye movie nipo, kwenye content creator nipo, kwenye mziki nipo. Ushaona bwana, lakini kilichonitoa ni content creator, kwamba ni mbunifu wa maneno. Mwanangu JR.
Sawa sawa. Hujanijibu palitokea nini ulivyokwenda 32 South Africa? Ni kama vile niliona palikuwa pana hiyo sintofahamu, watu wengi walitoka 45 wakakujoin, au niliona vibaya?
Yaani nilivyotoka Watu wengi walihama.
45 kwenda 32.
Na sio watu wengi sana walihama. Wengi sana. Kwa sababu mimi nina kishawishi kimoja kwa kule kule Sauzi, kwa sababu watu wengi walikuwa wananisikia tu kaja ananitaja. Na afu mimi nishai kurudi Bongo. Kwa hiyo walikuwepo kule kule, hata nikiwa kipindi kile nikwambiaga mimi na huyo jamaa tushai kuonana, ni mwepesi kuamini kwa sababu kwenye nyimbo zao wanazozisikiliza mimi wanafanyaje?
Wananisikia. Mimi nimeanza kutajwa kwenye singeli before hata kujulikana na umati wote. Nimeanza kutajwa kwenye singeli. Yaani wauni ambao wameanza uni kipindi ambacho mimi nafanya uni. Wameanza kunisikia mimi kwenye singeli. Kwanza lilianza Habibu Ngenje, baada ya Habibu Ngenje imetoka imezima ikaja Magolide. Lakini ni mtu huyo mpaka sasa hivi naizima Magolide naipeleka kwa Mister, kwamba yani Mister, unajua maana ya Mister JR.
Mmoja.
Yani kwamba sina kunikompea naye. Kwa sababu mimi JR nikisema bwana hii nyaya tuite chaya, basi unajua Tanzania nzima hiyo wataita chaya, hawaiti nyaya. Ushaona zile. Kama tulikuwa tuna uwezo wa asante sana wa kusema asante au sio bwana? Ndugu yangu.
Oa Samio, Samio.
Mwalimu vipi?
Shwari bana, umenipigia, nipo kwenye interview, niko na mwana wa Magolide.
Ah, unafanya naye sasa hivi?
Niko na nafanya naye sasa hivi, niko kwa Azma hapo. Uko wapi?
Ah, mimi niko nyumbani.
Unatoka?
Hapana.
Ah.
Ah, nilikupigia tu nikajua uko free, basi poa, hamna.
Hapo nikiwa fresh nitakucheki damu yangu.
Mwanangu JR.
Sasa juzi mimi nimefanya interview na Jeusi.
Official.
Katika kitu ambacho kimenistaajabisha ni eneo ambalo tulikuwa tunaizungumzia 32. Ashante, ashante shana.
Ya.
Jeusi akanambia ile ni slogan yake, tofauti na unavyoniambia kwamba wewe umeshaisajili kabisa. Na hata wewe akasema na hata wewe umechukua kwao hiyo slogan. Sasa ukiniambia ni slogan yako na unanichanganya na nashindwa kuelewa. Alafu pia ina sound kwa namna ambavyo nilikuwa namsikia Jeusi, ina sound kama haupo 32, yani kama vile umetoka kwenye namba yako, sijui. Unaweza ukaniambia kwa ajili ya watu wanaotutazama pia waelewe.
Yule ulivyomuuliza kuhusu mimi nipo 32 au sipo 32, yeye alisema nini?
Haya alisema ni familia, lakini sasa kwenye swali achante chana na nini ndio hiyo alisema ni
Yaani kwa kifupi hapo JR, mimi sio familia 32. Yaani yule kashindwa kunyoosha. Mimi sio 32. Yaani mimi sio 32, nilikuwa. Ushaona bwana, nilikuwa baada ya kuona huku hakunifai kwa sababu hata before yeye kaniona mimi kupitia 45 au sio bwana? Nilikuwa 45 nikaenda 32 na sasa hivi nilikuwa. Sasa hivi sipo, mwenyewe nina mambo yangu kwa sababu ukimzungumza Magolide peke yake inatosha kunijua. So mpaka useme 32 au sio bwana? Yeye mambo yake kama kalianzisha alifanyaje? Alimalize. Na hiyo kusema ashanteshana yake, yeye ana kigezo gani? Au ana kauli gani? Kwa sababu hata ile kauli inaweza kumfunga ujue. Mimi sijawahi kupata hela kwa sababu ya ashanteshana afu mimi nimeisajili na nailipia. Ushaona bwana? Sijawahi kupata hela kuhusu ashanteshana useme eti mtu kaitumia au sio bwana? Au hivi au labda kama hivyo Mbosso alivyotumia Mungu dereva. Ushaona Mbosso mimi hakunicheki na kunipa hela. Kama the same thing to yani like Jeusi, kwa sababu Jeusi anatumia yale maneno lakini mimi anilipi. Ushaona zile. Na afu sasa hivi mimi sipo kule. Kwa hiyo hata yeye kama ataiona interview ile kauli iwe mwanzo na mwisho kuitumia.
Asiitumie tena.
Asiitumie tena kwa sababu nimempa jezi kaleta mzani shamvua. Mimi naituluna, yani ile kauli mimi nailipia. Ndio maana mimi kuja hapa JR sijakataa wito kwa sababu hiyo, na yeye inabidi hizi salamu azifanyaje? Azipate, yani kwamba ile kauli asiitumie kwenye nyimbo yake yoyote kwa sababu itamcost Mudriki atakuwa aendi shule. Akifocus na mimi, yani inabidi apige chini aangalie maisha mengine kama anavyofanya Matupa. Kama tujawahi kukutana, si unajua zile. Ikitokea tumekutana official. Anavyotaka nataka, si unajua zile. Ikitokea tujakutana tutakutana hata mbinguni. Au sio bwana?
Du?
Kwa sababu kama JR wewe una appreciate kitu, alafu shukrani yake yani ile, yani unakuja yani sometime ile, yani sijui hata nikwambiaje mwanangu, ila kwa kifupi yani kwamba dogo mwanangu kakosea.
Ulipendezewa na alivyojibu lile swali?
Sikupenda hata kidogo, na hicho ndio kilichonifanya nimekuja hapa. Yaani sikupenda kwa sababu unaulizwa kuhusu Magolide unataja watu kibao. Yaani I mean JR ungewajua wale usingenitaja mimi. Yaani ungewajua wale ungeenda kwenye point moja kwa moja kwa ajili ya wale. Bwana fulani vipi, lakini wewe umetaja Magolide kwa sababu ni mtu ambaye unaweza nikasema ulijua ile namba kupitia mimi. Naweza nikasema hivyo. Huenda labda ulikuwa unaifahamu ila umekuja kuielewa kupitia mimi bwana Magolide ni 32 au sio bwana?
Kwa sababu hata yeye ninachopenda kusema, hata yeye alinikubali mimi kupitia namba ile kule, kaona yani kaona Magolide kuna kitu akiamua kukifanyia kazi, ujue kinaenda kweli. Kwa sababu mimi nakuwa na focus kwenye hicho kitu tu. Yaani sina focus nyingine. Ushaona kaka JR, lakini eti anakuja kusema bwana vipi kuhusu Magolide? Oh, ni yani sio Magolide tu, sijui wapo wengi, funguka she. Magolide vipi? Kwa sababu kama umeweza kunikataa hapo, sema kabisa huyu hayupo, lakini unasema ni vipi familia? Ni familia. Mimi sio sasa, JR hiyo nakwambia mimi sio 32. Yani hiyo iwe wazi mashabiki wajue. Mimi sipo 32, sipo 45, wala sipo sijui ngapi ngapi, sijui sipo, mimi sina, kwanza sina namba. Nikitaka kushabikia Singeli narudi nyumbani wazangu. Yaani nikichoka sana kushabikia naenda Masikombiso. Kwa sababu ni watu ambao wanatokea nyumbani napotokea mimi. Ushaona bwana. Yaani huyu anatokea Vingunguti, huyu anatokea Vingunguti. Bora nishabikie watu wa nyumbani. Kwa sababu tushasaidia, tushasaidia sana. Alafu shukrani ya punda mateke. Hawajawahi kunilipa mimi JR, useme eti nishai kumpa Magolide. Siasala sisi tulivyokuwa Sauzi ndio tulikuwa tunawatumia wao.
Mlikuwa mna wasupport washikaji.
Tunawasupport. So sema eti brand, kwa sababu kule hao hawajulikani. Kule kashakuja msanii wa Bongo Flava jina na muhifadhi na watu hawamjui. Ushaona zile. Na msanii mkubwa tu kwenye logo kubwa hapa Bongo hapa. Brand yake kubwa tu hapa Bongo, lakini kule kaja watu hawamjui. Ushaona sasa yeye nani aje kule anajulikana nani? Ushaona bwana. Yaani hivyo tu JR, sema watoto wajifunze kuheshimu. Ndio maana wanakosa misaada. Kwa sababu hawaheshimu. Yaani unabidi uappreciate kila ulipotoka. Sio kila ulipotoka unaenda kukanyaga. Haya sawa, wewe umenikataa mimi Magolide. Sijawahi kufanya cha maana huko au sikuwahi kuwa mtu wa maana kwako. Haya wewe JR unaojua historia yangu mimi, utasaidia nini kwa mtu kama huyo? Kwa sababu si unajua the same thing, yani same thing is gonna come to you also. Yani the way yani mimi yani kanifanyia mimi na wewe atakuja kukufanyia hivyo hivyo. Ushaona? Wajifunze tu ku appreciate kwa sababu muziki inabidi iende mbali. Ushaona? Ukishakuwa msanii jitahidi. Jitahidi unavyojitahidi, usiue brand yako na usimulie mwenzako brand yake. Kwa sababu unavoua logo yangu mimi au unavoua brand yangu mimi, mimi mwanangu brand yako kuisamini zalani siwezi. Mimi mtu mzima mwanangu nilifika mbali sana kwenye mambo ya namba namba. JR.
Ulifika wapi?
JR mimi nilifikia kipindi au sio bwana? Kwa sababu niliporudi mimi kipindi mimi nilikuwa 45. Vingunguti nilipofika mimi watoto wote walikuwa 32. Vingunguti ninayokaa mimi. Nikaibadi kipindi hicho Bobu asikiki, hajulikani Bobu kijina ujue. Hata kama anaimba watu hawamjui. Ushaona? Ukaja show akawa anapiga Bobu, sikumuelewa kwa sababu sio mambo yangu. Si unajua sikupata muda wa kumpa sikio au sio bwana? Si unajua zile. Kweli mwanangu mtu mzima ikawa nafikia kipindi hadi lile beli mimi kulivaa pale nyumbani. Yaani navaa lakini nikivaa ujue mimi mwenyewe najua najitetea vipi kutoka na yani sometimes naona kabisa mimi huku hamna ninaosangana naye. Hadi naenda kuchukua mabeli kwa sababu hata ulokali mimi hajaniona. Mabeli nayafuata Gongo la Mboto, kuna sehemu kulikuwa kunaitwa Kituo Kipya. Ushaona zile. Na mwanangu sasa hivi ndio hivyo tu, maisha gani yupo Sauzi. Ila angekuwa yupo Ulaiani huyo ndo angesema kwa sababu hayo mabeli niliyakuta kwake. Si unajua zile.
Kwa ulikuwa unavuka kwenye territory za watu wa 32 unafuata mabeli ya watu wa 45.
Ushaona? Na afu unapozungukwa nazungukwa na watu wa 32. Lakini kutoka na Magolide, si unajua zile kuna mablaza, kuna wengine wadogo zetu lakini wali appreciate kutoka na Magolide.
Wanaheshimu.
Wanaheshimu kwa sababu mimi nimeenda Sauzi mdogo. Yaani hiyo ni respect yangu. Na hiyo naongea popote, mimi nimeenda Sauzi mdogo. JR, yani hiyo naongea popote kwa sababu mimi nimeenda Sauzi, nakumbuka JR, Bongo muziki inakesha. Mimi naondoka Sauzi. Mpaka tunasikia muziki mwisho saa 12, sijui saa 6, sijui nini, mimi nipo kule. Ushaona zile hadi hao wote wanakuja tunawa appreciate au mimi wanaanza kuimba mimi nipo kule. Tunasikia tu wanakuja manchi yetu wapi kaja Vingunguti leo kaimba nini nini nini. Au sio bwana? Mpaka tunatoka kule. Sasa umeona binadamu alivyokopo japo. Natoka upande ule kule na kuja upande huku 32. Kule nilipotoka tena sio tena 45 Masikombiso. Wakawa wamerudi na logo yao Masikombi. Kwa hiyo mimi nikawa 32. Yeyala si tushamtoa mtoto kwenye umati wa watu. Hiyo mwenyewe anajua, ilibidi aviongee vitu kama hivyo South Africa.
Jeusi.
Si tushamtoa kwenye umati wa watu mwanangu JR, na sometimes hadi simu zinapigwa ujue. Tushamtoa hadi kwenye umati wa watu mwanangu. Yaani anapiga hivi sometimes anaanza kupiga tu mwanangu. Linatokea noma ujue. Sema kutoka na ipo Vingunguti haina budi ujue mwanangu. Kweli ujue sababu shahidi mama yangu na baba yangu. Hiyo muziki sio nikwambia sijui shahidi rafiki. Na wachukua na wapeleka kwangu.
Kwetu nilipozaliwa mimi Vingunguti nawapeleka. Tena leo tulivyokuwa nakuja naambia wanangu hapa ilikopo hivi na hivi na hivi, unajua zile. Kipindi hicho mwanangu JR sio huyu. Tuseme Magolide nimevaa kama hivi kitambaa, sijui nimevaa huo, yani ikopo sio mtu wa hivi. Yaani ukiangalia tu unaona hapa kila kitu ovyo, kama nikopo nani da sio mchezo. Ushaona mwanangu JR, lakini why not mwanangu naulizwa mbele za watu wa appreciate. Ushaona zile kanikosea, yani kwa kifupi kanikosea.
Da.
Ila mimi sio 32, yani hilo akae ajue. Mimi sio yani sipo huko, anitoe.
Da. Mipango yetu ipoje kwenye mziki na kwenye maisha yetu kama wanaharakati, kwa sababu unajua maisha lazima yaendelee.
Ya maisha lazima kuwe na malengo, japo wengine wanakwambia ujue mafanikio au malengo ni kama chupi ya ndani, hakikisha mtu asione. Sio eti unavaa unaweka katakei afu shati unaliweka pembeni, mradi mtu aone boxer. Ukuti hivyo vitu kama hivyo kwa Magolide. Sema kutoka na ile tunagusiana ni kwamba tegemea vingi tu mwanangu JR kuhusu mimi. Kwa sababu ujue mpaka kama nimeweza kumiliki nyumba au sio bwana, sio jambo dogo ambalo ni ndoto ya kila mwanadamu aliyokuwepo duniani.
Sasa hivi una nyumba huko?
Sio sasa hivi mimi na nyumba muda tu JR, ila nimeamua kuitangaza mapindi hayo yani. Mwanangu jana sio useme nyumba, sijui labda useme yani nyumba kwetu maskini wa nyumba si hakuna. Mimi sijawahi kupanga zaidi ya Sauzi. Ushaona zile. Mimi bongo labda nikipanga na muuni tunachanga kodi kwa sababu ya mambo yangu binafsi. Labda uweza labda nataka nimchiti misezi au sio bwana, ndo nitapanga geto. So nikuteti napanga geto kwa sababu tuna shida ya kulala, hapana. Kwa sababu kila mtu unamuona nilikuja naye hapa, kila mtu kajenga kule.
Nice.
Si unajua zile mwanangu JR, yani hivyo. Mwanangu JR.
Kwa tutegemee mambo mengi.
Sana sana.
Bana, hii tuweke nukta nadhani. Bob Kijino akipatikana tutaichapa nyingine basi Planet Bongo kwa utulivu vizuri.
Official, sahihi.
Au vipi mwanangu? Tuifanye vizuri pale, tumerelax, tunafanya mitikasi zetu.
Sasa huyu anaosema hiyo yake, hiyo ashanteshana yake. Kutoka na mimi mwenyewe mpaka sasa hivi nishalizia. Ushaona bwana. Huyu sasa ndo atabishana na Bobu Kijino.
Ni ya Bob Kijino?
Kwa hiyo ni ya Bobu. Avi avi ashanteshana ni ya Bobu. Sema mimi nimeisajili kutokana na kauli ambayo mimi nimeipeleka wapi?
Mjini.
Hiyo mimi naisikia tu JR, kama nije hapa nisikie neno lako, kwa sababu sisi wauni kuna maneno ambayo yanatokaga kwa kila msimu. Na tuna maduka Mungu dereva. Ushaona. Mimi washanteshana nilisikia mara kwanza kwenye nyimbo ya mdogo Bobu ambaye inaitwa Dudu Kubwa Kubwa. So nyoka wala chatu, so unajua zile. Baada ya kusikia sema nikaona da, mbona mtoto anaimba afu kama ile jinsi gani, afu kuna maneno ambayo anayoyatoa. Sema mimi nilipenda hiyo ashanteshana, kwa kwingine kote sijapenda. Nikasema ashanteshana, nikawa naongea tu ashanteshana, ashanteshana, ashanteshana. Si unajua zile mwanangu JR. Imetokea nini, imetokea over. Kuna siku kaja Beni huyu mtoto bwana huyu Jeusi. Kaja Beni Pabu kanikuta kwanza kuna vidude kama 20 vya kuka. Si unajua zile, kwa sababu tulimsubiria ikanipigia simu nipo Dege la Jeshi, kuna sehemu Vingunguti inaitwa Dege la Jeshi kidarajani. Kweli nikaenda na wanangu kukaa pale, tumekaa tumekaa, kuna mwanangu akuitwa meneja mikono. Nikamwambia da mwanangu wewe umekuja saa hizi, nimeipenda sana tabia yako. Si unajua zile, kwa sababu hapa muda ulioniweka. Asante sana mwanangu. Kweli nyinyi mnakunywa pombe za bei gani? Sijui ile kaweka kinda. Nyinyi kumbe hata 10,000 tu, pombe za 10,000 hazifiki. Kipindi hicho sio Magolide lakini. Si unajua zile na yeye Magolide lakini sio Magolide wanaomjua watu. Kweli mwanangu akakomesha yule jamaa kukomesha, nikamwambia asante sana. Basi ile kauli yupo studio mtoto anapiga simu, Magolide ile kauli nasemaje? Asa kama yako unaisahau vipi? Wewe si yako JR, unaisahau vipi jambo lako ulianzisha wewe? Ushaona bwana. Mimi ni muasisi ila mwenye kauli yupo. Mimi ni muasisi, yani kwamba ile kauli mimi ndo nimeifanyaje?
Umeipeleka.
Nimeipeleka. Na mpaka nimeenda kuisajili kwa sababu mimi ndo nimeipeleka, kwa sababu hata huyo aloisema mwenyewe hakuikingia kifua kama mimi nilivyoikingia, kwa sababu mimi niko sisemi neno bila hiyo.
Nakuelewa. Nimeona hiyo.
Kituo asante sana.
Mimi nimeshuhudia hiyo.
Ushaona mwanangu. Sasa vipi eti unakuja mwanangu kwenye, kwa sababu hizi media na wasanii sisi rafiki zetu media ujue.
Kweli, kweli.
Inabidi ukishaka kwenye media mwanangu JR, kama kuna mtu kashai kukufanyia jema, appreciate. Bwana JR mimi kweli bwana JR mimi ndo kanifanya nimeingia East Africa. Ilibidi aongee vitu kama same, hasa ataongea yule sometime kwa sababu.